Hello my friends, how are you doing? Welcome back to this channel. Guys, remember to subscribe, to like and to comment. And so guys, tulisema huu mwaka mtu akifanya makosa tutampasha kwa makosa yake. Mtu akitenda mazuri tutamwambia mazuri yako ndiyo haya na tuseme congratulations. Na tukiona mtu akipotea tunamwonyesha njia pia. And so today I'm here. I'm here kwa history ya Senior Dave na Bravo na akina DCI. I'm here kutoa malalamishi yangu. Kama uko na yako pia utoe. Kama uko na mazuri yako pia utoe. Kila mtu ako na uhuru wa kusema imtoke. And so Senior Dave, you are wise, yes. You have wisdom yani. But hii wisdom ambayo ulipewa hautumii vizuri kabisa. Imeanza kukulemea, imeanza kukulemea. Imeanza kukulemea. Mkiwa live, you prophesied. Eti Mungu anakutumia mtu. Mfanye nini? Mwende mtoe Bravo. Kuna mtu anakuja kupea pesa as a loan, mwende mtoe Bravo 7. Na ukiwa live, Senior Dave tumeishi kukuambia, ukiwa live magaidi wanakufollow. Magaidi wanakuwatch. In each step you take or in each step you make, magaidi wako na wewe bamba to bamba. Haujawahi sikia, haujawahi tuelewa. Ukiwa live unasema ati kesho tunaenda kutoa nani? Bravo. And yet magaidi wanasikia tu. So unatayarisha magaidi that side. Unawatayarisha kesho mnaenda kufanya nini? Mnaenda kutoa Bravo. Number 2. Sauti ilisema mwende wapi? Mlimani for 4 hours. Hata before that, hata before uprophesize hiyo kitu, Elvis Mtume alikuwa alishasema mkipewa maji mkiamuka direct kwa mlima muombe 4 hours, kuna malaika atakuja pale aonyeshe penye nani yako Ibrahim. As we talk now, inafaa tukuwe na Ibrahim. Inafaa tukuwe na Ibrahim. In fact, hata tungekuwa na Ibrahim before mwende mtoe Bravo. Kwa sababu hiyo ni message ilikuwa ilishapeanwa hata before uingie live. Ilifaa saa hii tuwe na nani? Na Ibrahim ndio tuende tutoe nani? Bravo. Haya. Mtu wa kupea pesa akakuja. Loan. Na wewe unasikia tu jina Gaddafi. Gaddafi. Yaani unachukua loan kwa adui. Yaani tuseme in short, Gaddafi ndiye alitoa Bravo. Tuseme in short, Gaddafi ndiye alifanya nini? Alitoa Bravo cell. In short. Hao ni watu wa mkono wa Gaddafi. Na fomu ulisoma vizuri mahali ikasema ukikosa kulipa hiyo pesa you will be eliminated. Ni forms gani za loan zimeshaisema mtu anakuwa eliminated usipolipa? So you just see this one is a red flag. Wakati huyo jamaa alikuja akakataa first time, akakataa kupea pesa juu gari anasema ni mzee. Ungeachana na yeye aende, wewe uende mlimani. Kama ungelikuwa umeenda mlimani, I'm 100% sure Mungu angefungua njia mahali pengine. Mungu angefungua njia mahali pengine. Yaani wewe uko na kamera Wewe ni kuonyesha tu watu steps zako, steps zako, steps zako, vile una move, vile una move. Unajua mimi nikiwatch tu video zako hapa naona tu vile una move, hata kama siko kwa ground, naona tu vile una move kulingana na vile unaposti videos zako. Bravo kuchukuliwa ni nyinyi tu mlitaka. And by the way, Senior Dave, unakumbuka watumishi wa Mungu saa ngapi? Wakati ukiwa tu na mashida, wakati kinakuramba, ndio unakumbuka watumishi wa Mungu ama kunaendaje? Yes, ulienda kutoa Bravo cell. Hiyo siku ilikuwa siku ya furaha. Unaenda kutoa nani? Bravo. And that time, how I wish ungechukua hata Pastor Joshua ama Pastor Elijah, kwa sababu ni Mungu, si mwanadamu amefanya mkatoa Bravo, ni Mungu ametenda. Muende nao na yeye kwa cell, mchukue Bravo na pastor na hiyo group yenu yote, mchukue Bravo, muende mlimani straight away kwa mlima, mwambie Mungu asante, asante tu. Juu hata mlikuwa mmeambiwa mwende kwa mlima 4 hours, so mngechukua hiyo time mtoe Bravo haraka, mkimbie mlimani, muombe. Hata Bravo akiwa pale mlimani ama mkiwa pale mlimani, malaika angetokea na nyinyi wote mwende na mlete nani? Mwende mlete Ibrahim. Mwende mlete Ibrahim. Juu hata voice ilikuambia Ibrahim na Bravo. Ibrahim akiona Bravo kitanuka. Hivyo ndivyo ilifaa ufanye hizo vitu. Mwende una Bravo kwa mlima. At least hata yeye ambie Mungu asante kwa mlima na pastor muombe. Mngepata hizo vitu zote in once. Mngepata Ibrahim na mngetoka huko na Bravo safely. Lakini sasa nyinyi mumetoka cell, wenye wako pale cell wanalipwa wakitesa Bravo akiwa hapo. And then hebu niambie, watakosa aje kupigia wale ambao wanawalipaga wawaambie Bravo ametolewa ndio huyo anaenda. Alafu mtu aanze kuwa anafuata nyuma pole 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 na nyinyi hamjui. Eh? Mtu anafuata tu pole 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 pole. Mkikaa mahali mkisimama mnaongea, hako tu anajifanya yeye hana shughuli na nyinyi na kumbe ana mark moves zenu. Until imagine penye mlifika kwa kina Bravo. Walijuaje? Kama hakuna msaliti hapo katikati yenu, basi kuna mtu alikuwa anawafuata nyuma polepole akiwatch moves zenu. Na kama kuna mtu alikuwa anawafuata nyuma nyuma polepole akiwatch, basi ni wale maskari waliwapigia simu wakaanza kuwafuata na nyinyi hamkujua. It's very bad. Hata afadhali mungelokia Bravo kwa gari. At least saa hii hatungekuwa tunalia. Or nyinyi ofisa wote mnaenda kufanya nini ndani wote? Senior Dave na Ben mungeenda. Alafu DJ Fredrick abaki. At least. Mweke ulinzi. Ama hata yani nyinyi wote mumeenda kurundikana kwa nyumba na mmeacha mtu nje. Na ni usiku. Na muangalie kunaendaje. Too bad. Hatujafurahia. Senior Dave. Hatujafurahia hata sijafurahia. You are giving Elvis hard time. Maana sauti ya Mungu ilisema akiwapea ile wakati Mavingumu aliwawekea hizo mauchawi zake, mkaanguka chini mkajisahau. Na mkapewa maji mkakunywa. Ile siku ya Anita alikuwa studio, mkapewa maji mkakunywa. I think ilikuwa asubuhi. Juu kulala kwa nyumba, Anita alikuja kutafuta asubuhi. So wakati mlipewa maji mkakunywa na mkaamuka, Immediately mliamuka, ndio mataimu mungeenda wapi? Maombi mlimani, hamkuenda. Following simple instructions ni ngumu kwenu. Sasa mtasaidiwa namna gani? Following what Mtume Elvis says, it is hard to you. Utasaidikaje Senior Dave? Wewe kazi yako ni kuspread love, spread love, mapenzi mapenzi, following instructions ngumu, kuomba ngumu. Sasa utasaidiwaje? Hata tukisema kina Riaga endeni msaidie Dave. Afuate hata fuata instructions. Akina Riaga wanafuatanga instructions. Dave hatafuata instructions. Too bad. Yaani nimekasirika for 2 days. Jana kulikuwa na prim. Kutoka jana hadi saa hii ndio naongea. Yaani nilikasirika. 1 million imeenda tu hivyo. Eh.